Ngapi?
How many children do you have?
Na watoto watano mpaka sasa hivi.
Ndio. Ndio.
Until now.
Unawapenda?
Do you love them?
Nawapenda
Why?
Kwa nini?
kweli,
Kwa nini unawapenda?
Why do you love them?
kwa sababu ni watoto wangu.
Kwa sababu ni watoto wako.
Because of your children.
Ndio.
Ni kweli kabisa unawapenda kwa roho yako yote?
Do you really love them with all of your heart?
Nawapenda.
Sema kweli.
Say the truth.
Ni kweli.
Nini usichopenda kitokee kwao?
What do you want?
Mabaya yatokee kwao sipendi.
Something
Mabaya
evil
Yatokee kwao
yatokee kwao hupendi.
to appear to them?
Kabisa kabisa.
sipendi kabisa.
Really?
Okay.
Sawa.
Aliyewazaa
The one who give birth unto him.
unapotaka kwa watoto wake ndicho unachotaka kwake.
Do you want from him?
Nataka wabarikiwe.
Nimeshatoka kwa watoto, nimeenda kwa baba aliyewazaa watoto.
Now I'm going.
Unachotaka kitokee kwa watoto ndicho unachotaka kitokee kwa baba yao.
Do you want what to appear?
Hapana.
Hebu naomba kila mtu anyoshe mkono kwa madhabahu. Nisema Mungu wa rehema,
Say, God of mercy,
unayefanya kazi kwa udhihirisho,
that works by reality.
ninaomba lile linalotoka kwenye maskani kwa ajili yangu lisinipite.
I want what from the audience for me not pass.
Thank you.
Asante.
Mererani unapajua?
Do you know Mererani?
Ndio.
Ndio niliko sasa hivi.
I am there. Oh, deeper, my Father. Ongeza makofi kwa Yesu.
Na ndiko ambapo matokeo ya kweli na ya kiutukufu yanatokea kwa ajili yako.
The true act of the glory that will happen for you.
Right now unawapenda watoto, unasikia uchungu ndani yako kwa sababu nataka wasome, lakini unahisi kushindwa kwa sababu ya hali ya uchumi,
Sasa, you love your children. You feel pain inside because they want them to go to school. But you feel failing because of the issue of finance.
na hakuna mtu hata mmoja anayesimama na wewe.
No one stand with you.
Kweli, ni kweli baba.
Unapambana kana kwamba wewe ndio baba na mama,
You're fighting like father and mother.
Kweli baba.
lakini Mungu ana mapenzi mazuri na wewe.
But God, good will with you.
Kosha basaya.
Deeper, my Father.
Biblia inasema katika siku ya msingi nitawapelekea roho ya Eliya.
The Bible says in the day foundation, I raised the spirit
Roho ya Eliya ni roho ya baba, iwarudie watoto wao na mioyo ya watoto iwarudie baba zao, nisije nikaipiga dunia kwa laana.
of Elijah, the spirit of father, to go back to their son. And the son over that slide the world by curse.
Lazima tujue na lazima tuwe tayari.
We must know this. And we must be ready.
Ni rahisi kuongea, lakini ikikutokea kama hivi, uwe tayari niongee na wewe.
It is easy to speak, but it appears you need to be ready to speak with you.
Mwangalie jirani yako, mwambie kuwa tayari.
Tell your neighbor, be ready.
Na kama uko tayari, ukiona na kusogelea, wewe jifanye unatoka nje.
If you're not ready, when you see them come close to you, you just pretend like you're going out.
Ila ukiwa hapa ndani lazima niseme na wewe.
But when you're here, I must be with you.
Pe Kristo makofi mazuri.
I just give clap for Jesus.
Unapotaka kuwa baba, lazima ujiangalie, umwangalie partner wako na uangalie kesho yako.
If you want to be a father, you must look to yourself. You must look to your partner and look to your future. Clap for Jesus.
Mama, don't worry.
Mother, usiogope.
Usiogope chochote,
Do not,
Asante baba.
kwa sababu watetezi wako wapo tayari kukutetea.
because your defender, they are ready to fight.
Amina baba.
Sawa?
Amen.
Sawa baba.
Na watoto hawatafeli
And their children do not fail.
Sawa baba.
na hakuna utakachoshindwa,
And there's nothing that will fail.
Sawa baba.
ila lazima uruhusu mama yako msumari uliobeba moyoni mwako wa machungu utoke,
But you must allow your mother, the nail that carries a pain,
Sawa baba.
kwa sababu wale watoto hawahitaji shule, hawahitaji fedha tu, wanahitaji baraka za baba yao.
because those children don't need it. They don't money. They need the blessing from their father.
Sawa baba.
Father, thank you for your grace.
Baba, asante kwa neema yako.
Mama, uko tayari?
Mother, are you ready?
Ha?
Nipo tayari baba.
Kabisa.
Ndio.
Fungua moyo wako.
Open your heart.
Take it.
Asante.
Ukiona macho hayataki, funga macho.
When is your eyes not see?
Yanataka.
Sawa eh?
Ndio baba.
Ukiona moyo hautaki, funga kiuno.
When your heart hold your waist.
Lakini inabidi ukubaliane na ukweli
But you must accept the truth
ili mapenzi ya Mungu yatimizwe.
so that the will of God be fulfilled.
Amina.
Na ishara hii ni ishara
And this sign is a sign
ya utukufu na heshima ambayo haijawahi kutokea kwenye maisha yako
of the glory and honor that has never appeared in your life
Asante baba.
toka kuzaliwa
Kwangu.
since you're born.
kwako. Huna malezi ya baba yako mzazi,
You have no nature of your biological father,
na mama uliyemtegemea akulee pia umemkosa.
and the mother that you expected him, you missed out.
Ni kweli baba.
Dore.
Usiogope.
Matunda haya
This fruit,
ni kwa ajili ya kukufanya upya.
it made you in a newness.
Asante baba.
Utakaposhiriki na familia yako,
Sawa baba.
When you shared with your family,
itachipuka chipukizi
it raised the great
Sawa baba.
ambalo shina lake halitakauka mchana na usiku.
down that is not never strong day and night.
Amina baba.
Na jani la kuchipuka kwake
And the leaf of its rain is not seen by sun
halitakaushwa na jua wala upepo
Asante Baba.
or wind,
wala mafuriko.
nor floods.
Moyo wako uwe tayari
You are to be ready
kuchukuliana na baba yao watoto
to take with the father of these children without caring of anything, because I see the glory with land of Mererani that pass through his hand.
bila kujali kitu chochote, kwa sababu ninaona utukufu kwenye ardhi ya Mererani inapitia kwenye mikono yake. The name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu Kristo,
Naamuru baraka za Mungu
I command the blessing of God
zikatokee kupitia partner wa maisha yako katika jina la Yesu.
to rain the partner of your life. In the name of Jesus.
May I have anointing? Please.
Naomba anointing tafadhali.
Kaa hivi.
Stay like this.
Thank you Jesus.
Asante Yesu.
Shangilie Yesu kwa ajili yake.
And let's go clap for Jesus.
Hebu fungua macho, kuna vitu vipya inatakiwa yaone.
Open these eyes, the new thing that you need.
Hautaona tena mateso.
You shall not see again pain. Amen.
Kamshukuru Mungu madhabahuni.
Give thanks to God.
Watu wamezoea kuona akilia machozi, lakini kwa sasa watazoea kuona mafuta ikitiririka kwenye macho.
People they use to see a crying. Now there's see flowing of anointing
Amen.